Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania TLS Fatma Karume jana alipokea katazo la mdomo kuhusiana na kutokuhutubia siku ya maadhimisho ya siku ya wanasheria duniani ambayo kitaifa iliadhimishwa leo tarehe 6 Februari. Rais huyo wa TLS ametuma waraka wa barua kuhusiana na katazo hilo, na hapa ni baadhi tu ya vipengele ambavyo amegusia kwenye barua hiyo kama inavyosomeka. Nilitamani kuhudhuria kwenye maadhimisho ya siku ya wanasheria, japokuwa nilipokea kwa njia ya mdomo katazo la mimi kuhudhuria na kuhutubia siku hiyo itakayofanyika Februari 6. Mwaka 2018 Mheshimiwa Tundu Lissu alishindwa kutokana na hali ya ugonjwa na alikuwa anaendelea na matibabu, hivyo nilitamani mimi niweze kuhudhuria maadhimisho haya. Anaendelea kusema, niliandaa hotuba inayoendana na dhana ya sherehe za mwaka huu na niliwasilisha kwa secretariat ili niweze kupata maoni kutoka TLS. Mnamo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2019, mahakama iliomba kupitia hotuba hiyo na niliituma kwa njia ya barua pepe kwa kutimiza wajibu wangu. Leo nimepokea barua inayosema mimi na mwanasheria mkuu wa serikali kwenye mabano, na hisi ni kwa ajili ya kuweka tu sawa, hatutoweza kuhutubia umma kutokana na ufinyu wa muda. Ila hakuna la kushangaza kwenye hilo kutokana na hali ya kisiasa iliyopo Tanzania kwa sasa. Hili linaloendelea lisiwakatishe tamaa na mkae mkijua kwamba hali hii ni kwa muda tu. Tafadhali ieleweke kwamba TLS ni chombo kinachoheshimu demokrasia, na hivyo kama kuna mwanachama yeyote atakayehitaji ataona kuna umuhimu wa kuhudhuria maadhimisho haya anaruhusiwa. Niwatakie maadhimisho mema na siku ya wanasheria, ameandika Fatma Karume kwenye barua yake ambayo imetambaa sana katika mitandao ya kijamii. Na wewe pia unaweza kucomment, kulike, pia usisahau kusubscribe kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Fatma Karume kwenye siku ya wanasheria duniani. Mimi naitwa Prosper Kaijage na hii ni Icon TV.
Waache mawakili na wanasheria peke yao jukumu la kufahamu taratibu za kisheria. Tunapokuwa na jambo linalohusu sheria, mathalan mirathi, hatua za mwanzo kabisa kwa mwananchi asome vifungu vya sheria husika yeye mwenyewe na apate uelewa yeye mwenyewe kabla ya kupata tafsiri kutoka kwa wakili au kwa mwanasheria mwingine. Na vile vile kabla ya kufungua shauri mahakamani, tunashauri mwananchi ahakikishe kuwa anafahamu hatua zote ambazo kesi yake itapitia, na vile vile kama kuna rufaa hadi mahakama ya rufani aweze kujua ni taratibu gani safari yake ya kupata haki itakuwa. Kwa hiyo hauhitaji elimu ya sheria kujua angalau hatua muhimu ambazo zitakusaidia katika kufanikisha upatikanaji wa haki. Hapa Mheshimiwa Rais, nina ombi maalum kwa mpiga chapa mkuu wa serikali aweke sheria zote za Tanzania mitandaoni kama sehemu ya serikali mtandao. Hatua hii itamwezesha mwananchi aweze kusoma sheria zinazogusa maslahi yake kwa wakati wake, na ataweza kujua angalau baadhi ya hatua na taratibu ambazo ni muhimu ili kufikia azma yake ya kupata haki mahakamani. Mheshimiwa Rais, vile vile katika matumizi ya TEHAMA hakuna anayeweza kubisha kwa sasa kuwa matumizi ya TEHAMA yana msaada mkubwa pamoja na wananchi. Katika matumizi ya TEHAMA kwenye utoaji haki, mahakama imetoka katika nadharia na imeingia katika vitendo kwa kutenda. Mfumo wa kielektroniki wa kusajili na kuratibu mashauri au GSDS2 ambao utauzindua leo tayari umeanza kufanya kazi. Mfumo huu unawezesha kufanyika kwa urahisi kwa mambo mbalimbali ya usimamizi wa mashauri, kwa mfano kufungua shauri kielektroniki na hata kuitwa shaurini, kupata taarifa za shauri kwa njia ya ujumbe mfupi wa simu au SMS. Kupitia mfumo huu vile vile wa kielektroniki, benki ya kuhifadhi, mahakama imeweka benki ya kuhifadhi hukumu mbalimbali ambazo zinatolewa na inafanya urahisi wa wananchi kuweza kusoma hukumu ambazo zimekuwa zimetolewa.
Matumizi ya TEHAMA kwa vitendo yanaonekana pia kwenye mfumo wa kusajili na kuratibu mawakili. Tumeweka mfumo wa kuratibu mawakili unaitwa TAMS, na pia tumetengeneza mfumo wa kielektroniki wa utambuzi wa mahitaji ya mahakama au court mapping, ambao ulitayarishwa kwa ushirikiano wa karibu baina ya mahakama na Chuo Kikuu cha Ardhi. Waheshimiwa majaji wa mahakama ya rufani na majaji wafawidhi kutoka kanda zote za Mahakama Kuu na divisheni pamoja na watumishi wa kada zote hapa Tanzania wamepata semina elekezi kuhusu maboresho na mabadiliko haya makubwa ya TEHAMA. Mheshimiwa Rais, kwa kutumia mfumo wa ukusanyaji wa takwimu za mashauri au GSDS2, haitakuwa lazima mtu kusafiri mbali kufungua shauri lake katika mahakama kwa sasa za Dar es Salaam, Mbeya, Dodoma na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Hata hivyo, baada ya muda mfupi mahakama zetu zote zitafikiwa na mfumo huu. Kwa hiyo wananchi, huu ni wakati wa kujitayarisha. Tunatoka katika mfumo wa zamani tunaingia katika mfumo mpya. Mheshimiwa Rais, mfumo huu wa GSDS2 utatuana usimamizi wa mashauri, na pili umejengwa na tunatambua jitihada za serikali za kuleta nidhamu kwa watumishi kwa kuondoa watumishi hewa na kusimamia utendaji kazi wa watumishi. Mahakama iliona iende mbali zaidi kwa matumizi ya teknolojia kwenye jambo hilo. Kupitia mfumo wetu wa kielektroniki wa utambuzi wa mahitaji ya mahakama au court mapping, nikiwa hapa Dar es Salaam sasa naweza kupata taarifa zote zinazohusu mahakama yoyote nchini kuhusiana na watumishi, hali ya majengo, umbali kutoka makao makuu ya mkoa au wilaya na kadhalika. Mfumo huu unatuwezesha si kujua mahakama zetu zaidi zote za mahakama yameanza kufanyika kwa njia ya kielektroniki kupitia mfumo wa malipo ya serikali maarufu kwa Government Electronic Payment Gateway kwa kuanzia mkoa wa Dar es Salaam. Mfumo huu umeunganishwa na mfumo wetu wa usimamizi wa mashauri au Case Management System, na hakuna kesi yoyote kwa mfano inaweza kusajiliwa bila kulipa ada. Mheshimiwa Rais, tangu tumejiunga na utaratibu huu wa malipo, maduhuli yameongezeka kutoka shilingi trilioni 1 bilioni 1 629,809,490 na senti 40 kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba kupitia benki hadi kufikia shilingi bilioni 2 164,197,696 na senti 90 kwa kipindi cha Julai hadi Disemba kwa mfumo wa GEPG. Muda mfupi ujao mfumo hutumiwa akiwa mahabusu au gerezani, pamoja na kusikiliza mashahidi wakiwa nje ya nchi. Kwa mfano, tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka jana, Mahakama Kuu Division ya Biashara ilimsikiliza shahidi akiwa nchini Ufaransa kupitia video conferencing kupitia kituo cha habari na mafunzo Kisutu, na hivyo kuokoa gharama za kumleta shahidi huyo nchini Tanzania. Mheshimiwa Rais, mahakama inaendelea kufanya maboresho katika tovuti, mfumo wa kusajili na kuratibu madalali, kama tutakuwa na ushirikiano wa karibu na wadau pamoja na wananchi. Kuhusu maendeleo ya watumishi, Mheshimiwa Rais, kutokana na shughuli za mahakama kusambaa karibu kila kona nchini, mahitaji halisi ya watumishi ni makubwa mno. Utafiti unaonyesha kwamba ili mahakama zote nchini zifanye kazi kwa ufanisi kwa upande wa rasilimali watu, watumishi 24,643 wanahitajika. Hata hivyo, watumishi waliopo ni 6,096 tu. Kwa hiyo kuna upungufu wa watumishi 18. Endelea kuongeza changamoto ya upungufu wa watumishi. Takwimu za mwezi Januari hadi Disemba mwaka jana zinaonyesha kwamba jumla ya watumishi 248 wameondoka kazini, na kati hao 200 kwa kustaafu, 35 kwa kufariki. Aidha, watumishi wengine 194 waliondolewa kazini kwa kuwa na vyeti vyenye kasoro. Mheshimiwa Rais, katika jitihada za kukabiliana na upungufu wa watumishi, hadi mwezi Disemba mwaka jana watumishi 420 waliajiriwa. Vile vile tumeomba kibali cha kuajiri watumishi 168 kwa ajili ya mahakama mpya zinazoanzishwa, na wakati huo huo tuna nafasi za wazi za ajira mbadala 420 Ambazo maombi yake yaliwasilishwa kwenye mamlaka husika na bado tunasubiri majibu. Mheshimiwa Rais, mahakama imeendelea na jitihada za kusimamia nidhamu ya watumishi wake katika maeneo mbalimbali hadi kufikia mwezi. Kuhusu rushwa sehemu ya kazi, Mheshimiwa Rais, katika kupambana na rushwa sehemu za kazi, mahakama imehakikisha inaandaa mpango wa kupambana na rushwa ikiwa ni utekelezaji wa kufanyia kazi maelekezo yaliyomo kwenye mpango wa taifa wa kupambana na rushwa nchini au NASCAP 3. Utoaji wa haki kwa wakati sehemu wanazosimamia wanayo vile vile wajibu wa kusimamia maadili, kuziba mianya ya rushwa na kuchukua hatua za
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dan Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kuwa kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja wa watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.